But important.
Tathmini maisha yako.
You have to examine or evaluate your life.
Tathmini maisha yako.
Evaluate your life.
Tunapoingia 2020, 21, lazima tufike mahali pa kutathmini maisha yetu.
As we go into 2021, we have to come to a point of evaluating our lives.
Watu wenye akili na ufahamu wanakuwa wanatathmini nini walichokifanya.
People with good understanding have to evaluate what they've done.
Kama ni wasomi na wafanyabiashara
If you're educated or a business person,
wenye miradi mbalimbali,
people with different projects,
kila mwaka lazima wanakaa chini na kutathmini maisha yao,
every year they sit down and evaluate their lives.
na sio kutathmini maisha yao, lakini na biashara zao na kazi zao.
Not only their lives, but their businesses and their work.
Na wanapotathmini huwa wanajipima
And when they evaluate, they measure themselves and they audit themselves
na huwa wanajikagua ni wapi walipofanya makosa,
where they have gone wrong.
na hii inawapelekea kugundua makosa mbalimbali,
And this helps to discover different mistakes.
na matokeo yake huwa wanachukua hatua ya kurekebisha yale makosa.
And the result is that they take a step to correct the mistakes.
Kwa hiyo hata kwenye maisha ya kiroho lazima utathmini maisha yako.
So even in our spiritual lives, you have to examine your life.
Kama huna kawaida ya kutathmini maisha yako,
If it's not your habit to examine your life, you'll not do anything.
hutafanya chochote. Hata katika maisha ya kawaida tu lazima uwe na mpango na malengo.
Even in your normal life, you have to have a plan and you have to have strategy.
Usiishi kama kuku.
You should not live like a hen.
Maana kuku akifunguliwa yeye anatafuta chakula popote pale anadonoa donoa.
You know, when it is released, it just looks for food everywhere.
Lazima tuwe na mipango.
We have to have plans.
Na ndio maana tunakuwa na mipango ya miaka 10, miaka 5 na mpango wa mwaka mmoja.
And that's why we have 10-year plans, 5-year plans, and yearly plans.
Na hiyo inakuwezesha kujitathmini.
And that's what enables us to examine ourselves.
Kama umefanikiwa katika huo mpango wa biashara,
Whether you have succeeded in your plans or your business,
lazima utaongeza juhudi katika eneo fulani.
so you will do more. You will put in more effort.
Kwa hiyo hata kwenye maisha ya kiroho, naomba msaidie mtumishi wa Mungu huyu ili kuwe na utulivu.
So even in our spiritual lives,
Msaidie mtumishi wa Mungu ili kusiwe na ile usumbufu.
help him please.
Hii itakupa kuishi kwa tahadhari. Unajua unapotathmini inakupa kuishi kwa tahadhari.
You know, if you make an evaluation, it helps you live by precaution.
Lazima kila mmoja wetu atathmini miaka 2020 amefanya nini na alipofanikiwa na wapi alipokosea.
So each one of us has to examine and evaluate what they did in 2020, where they went wrong, and what to do about it.
Usipofanya hivyo unaenda kufa, biashara itakufa,
If you don't do that, you will die. Those things will die. Your business will die.
kila kitu kitakufa.
Everything else will die.
Kwa hiyo hata Daudi alitathmini maisha yake
So even David evaluated his life.
na Ayubu alitathmini maisha yake.
And Job evaluated his life.
Unajua lazima tutathmini.
You know, we have to evaluate.
Na kuambia hivi, lazima ujue utathmini kwamba hapa sio pako hapa.
I'm telling you, you have to evaluate and know that this is not your home.
Na huyu Daudi mtumishi wa Mungu huyu katika Zaburi 90 mstari wa 10 inasema hivi, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
And this servant of God, in Psalms 90:10, he says our years are 70, but if we are strong, 80.
Sasa unaweza ukaona
So you can see.
kwamba huyu alikaa akatafakari,
So this man sat down and thought about it.
akagundua kumbe miaka yetu huwa inapungua, inaisha.
And he discovered that our years come to an end.
Na Ayubu naye akatathmini naye
And Job also evaluated.
akasema hivi, aligundua kwamba sio miaka mingi tu anaishi mwanadamu afu imejaa taabu.
And he said that there are not many years of a man and they are full of trouble.
Ayubu 14 mstari wa kwanza.
Job 14 verse 1.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
A man that's born by a woman, his days are few and they are full of trouble.
Kwa hiyo huyu naye Ayubu anatathmini.
So Job also evaluated.
Unaweza ukaona mtunga Zaburi ameandika kwamba siku za kuishi kwetu ni miaka 70,
You see, the psalmist wrote that our years are only 70.
kama tuna nguvu 80.
And if we are strong, 80.
Na Ayubu naye anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi, tena zimejaa taabu.
And Job says, a person born by a woman, his days are few and they're full of trouble.
Naomba ulielewe hili kwamba makusudi ya Mungu kuishi hapa duniani alipotuumba alikutukusudia tuishi maisha raha na milele na milele, bila taabu, bila magonjwa.
Please understand that God's purpose of creating us, He intended that we live a life of happiness without sicknesses.
Hatukuwa na magonjwa, hatukuwa na taabu, hakukuwa na kifo.
There were no sicknesses. There were no problems.
Miaka 930, Mwanzo 5:5.
So you can see Adam lived 930 years, Genesis 5:5.
Na ndio maana unaweza ukaona miaka ya umilele iliondoka kwa sababu ya dhambi.
So the years of eternity disappeared because of sin.
Lakini ukiangalia kizazi chake akina Metusela, ndio mwanadamu pekee aliyeishi miaka mingi.
But if you see his generations, Methuselah is the only man who lived many years.
Mwanadamu pekee kwenye Biblia anayeonyesha ameishi miaka mingi ni Metusela.
The only man in the Bible who lived very many years.
Aliishi miaka 969.
969 years.
Mwanzo 5:27.
Genesis 5:27.
Kwa hiyo unaweza ukaona Adamu ilipungua, lakini huyu mtoto wake kizazi chake kikaongezeka, lakini kutoka hapo ikaanza kupungua, ikaanza kupungua.
So you can see, with Adam the years reduced, but his descendants increased. And from there it kept on reducing.
Yaredi aliyefuata Yaredi miaka 962.
And the person who followed him, Yared, it was 962.
Ukisoma Mwanzo 5 ile 20, sasa ikapungua.
Genesis 5:20.
Nuhu naye miaka 950.
Even Noah, it was 950.
Maandiko yako mengi tu, sina haja ya kutaja yote
There are many scriptures, I can't mention all of them.
haya. Ibrahimu tunamwita baba wa imani, miaka 175.
And Abraham, our father of faith, only 175 years.
Sasa ndipo hapo unaona kuanzia umilele
That's how you see from eternity, 969, 962,
969, 962, 930, 950.
930, 950,
Haya inakuja 175 Ibrahimu akafa.
and then 175 Abraham died.
Kwa hiyo kumbuka, maisha yako yamepungua.
So remember, our lives have reduced.
Wewe sio wa milele.
You're not an eternal being.
Nisikilizeni Watanzania na popote mnaponisikia kwamba hapa sio petu.
Listen to me, Tanzanians and whoever is listening. This is not our home.
Ndio maana mtunga Zaburi akasema siku za miaka yetu ni miaka 70, kama tuna nguvu 80.
That's why the psalmist says the days of the years of our days are 70, and if we are strong, 80.
Mwaka jana yamkini ulikuwa na miaka mingapi? Ulikuwa na miaka 70,
Maybe last year you were 70,
lakini sasa inaongezeka 71.
and now it is 71.
Yaani unapoongezewa miaka, unapoongezeka miaka kwenda mbele ndio inapungua.
So the older you grow, the less your years are.
Yaani miaka ya kuishi kwako ni michache.
So you have very few years to live.
Kama kuna mtu ana miaka 70 sasa hivi unakula bonus wewe.
If there is anyone who is 70, you're just now feeding on your bonus.
Sikiliza, umebakiza miaka 10 tu.
Listen, you're left with only 10 years.
Na kama una miaka 80, yaani wamebakiza sekunde tu.
And if you have 80 years, you're just left with a few seconds.
Na kuambia kweli, tuna maisha mafupi.
I'm telling you the truth. We have very short lives.
Maisha yetu ni mafupi.
Your lives are very short.
Lazima tujiandae.
We have to prepare ourselves.
Usijidanganye, hapa hatuna maisha marefu.
Do not deceive yourselves. We don't have a long life here.
Kwa hiyo unapoishi duniani lazima ufanye tathmini.
So when you live on earth, you have to evaluate yourself.
Umetoka wapi, unaenda wapi?
Where you're coming from and where you're going.
Usifanye mchezo bwana.
Do not play. Do not deceive yourself.
Usijidanganye. Wewe utakufa tu.
You will just die.
Kufa ni lazima.
It is a must, you will die.
Utaacha majumba, utaacha magari, utaacha pesa za benki.
You will leave your houses. You will leave your vehicles. You will leave your money in the bank.
Na ndio maana lazima uishi kwa uwiano.
And that's why you have to live in balance.
Fanya kwa Mungu, fanya kwako.
Do things for God and do for yourself.
Kama unatoa toa sana kwa Mungu, pamoja unajenga, unajenga, jenga sawa.
If you're giving, give a lot for God. And if you're building, you can build.
Sisemi kwamba usifanye hayo, lakini weka uwiano.
I'm not saying you shouldn't do your own, but strike a balance.
Hebu tuangalie mpango wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu
Let's look at the purpose of God on man's life.
ili kurudisha umilele.
In order to revive eternity,
Mungu alipoona mwanadamu miaka imepungua mpaka inafika 70 au 80,
when God saw that the years of man had reduced to 70, 80,
akaona ashuke mwenyewe abebe mwili.
he decided to come down himself.
Alibeba mwili azaliwe kama mwanadamu ili atukomboe.
He put on a body and he was born as a man so that he could save us.
Na katika Yohana 5:24
And in John 5:24,
hapa kitu kinachotokea kwa mtu ambaye anampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi,
what happens to a person who receives Jesus as his Lord and Savior?
Mungu atakachokufanya nini ni kurudisha ule umilele.
What God will do is to bring back that eternity.
Yaani baada ya umilele kuondoka, Mungu akaunda mpango wa kurudisha umilele kupitia mwanaye Yesu Kristo.
After the eternity was phased out, God came up with another plan of bringing back eternity through Jesus Christ, his Son.
Kwa hiyo mtu anaposikia neno na kumwamini Yesu,